Anastahili kufanyiwa hayo Baba, hata kama ana makosa. Ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, sikia dua hii Baba. Tunaomba kwako, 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 kwako Baba, kwako Baba, kwako, kwako, kwako Baba, kwako, kwako Baba, kwako hakimu wa kweli, kwako uliyeko utakayekuweko. Wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Baba, wewe Yesu, kumbuka taifa hili, usinyamaze daima Baba, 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 tunafikaje huku Mungu kuona? Mungu tukumbuke, Mungu, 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 Kuona huku Baba, kunafikaje wanadamu wafikaje huku Baba?
Ziendee familia ya Ali Kibao, familia ya Ali Kibao, na penda kutoa pole kwa kuondokewa na mzee huyu ambaye bila shaka mchakato wake na namna ambavyo ameweza kuondolewa kila mtu anajua. Lakini liko jambo ambalo niongee juu ya nchi ya Tanzania, ya kwamba maisha yoyote ambayo mwanadamu anayaishi, jua tu ya kwamba yana malipo yake. Hakuna kosa ambalo mwanadamu, hata kama pengine watu pengine wanaita kwamba ndo watekaji, labda pengine walifanya hivyo aidha kwa makusudi yao ama hizo kwa makusudi ya mtu mwingine. Hakuna mtu anayeweza kufanya kosa, hakuna mtu aweze kufanya kosa anayestahili pia na yeye kuchukuliwa hatua mbaya, na hasa kama hizi ambazo amechukuliwa mzee huyu. Sasa nitoe pole kwa familia. Of course najua ya kwamba pole hii ni kama haiwezi kusaidia chochote kile, kulingana na kwamba uhai wa mtu huwezi ukarudisha, na ndio maana hata alivyotamka Rais Samia, binafsi mimi sikujisikia vizuri. Yaani huwezi ukatoa pole kwa kitu kimeshaondoka. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Yaani madhara haya yameshatokea, kwa sababu sasa hivi huyu hawezi tena kurudi, hata kama pole zimetokea, ni tayari mtu ameshaondoka, ni pengo hilo tayari limeshaondoka, hawezi tena akarudi. Kwa hiyo hata pole hawezi kasaidia, lakini walau tunajaribu tu kuongea haya ili kuonesha kwamba tu pamoja na familia sisi ambao hatukupenda kitendo kiweze kufanyika. Kwa hiyo nitoe pole juu ya familia ya Ali Kibao, nitoe pole sana, na niseme tu ya kwamba juu ya taifa hili kwamba kwa maisha yote ambayo mwanadamu utaendelea kuyaishi, jua kila kitu kina malipo yake. Kusomea kitabu cha Warumi hapa ili kuja kuungana na hii familia. Warumi sura 12 mstari wa 15 inasema, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja na wanaolia. Nimeona niungane na hii familia kulingana na kwenye kipindi hiki ambacho wanakipitia, na hasa kwenye janga hili la kuweza kuondokewa na mzee huyu Ali Kibao. Lakini pia niseme tu kwamba Tanzania tumefika mbali, tumefika mbali. Maisha sio haya. Ikiwa mwanadamu yoyote yule utakuwa ukiishi kwa mioyo kama hii ya kuumiza mtu mwingine, pengine ukafikiria kwamba ni kama wewe hapo ulipo Basi umeshamaliza maisha yako. Ni kama mwenyewe hapo ulipo utakuja uishi milele. Tambua tunapita, sisi ni wasafiri. Popote pwa yako ilipoangalia, hata wewe pia utaenda koko chini. Kwa hiyo ni vyema uishi maisha ya kutokumuumiza mtu mwingine, lakini kwa vitendo hivyo ambavyo mnavifanya si vitendo vizuri. Lakini pia Rais wa Tanzania, sijajua ya kwamba ni kama kazi yako ni ipi, kwa sababu ikiwa watu hawa ni kweli, hata kama pengine labda hawapite kwenye upande wako, sasa ni njia gani ambayo inaweza kuchukuliwa? Kwa sababu malalamiko yamekuwa yakisemwa sana ya kuhusu watu kwao, yamekuwa yakizungumzwa, halijaanzia tu kwa hili, lakini toka yamezungumzwa unakuja kutokea kwenye upande wa hili na kuwapa pole, mtu ameshafariki, ni kitu ambacho hakisaidii chochote kile. Kwa hiyo mimi niseme kwamba vyovyote vile iwavyo, lakini kila jambo lina malipo yake, kila jambo lina malipo yake, na kila ubaya wa moyo wa mwanadamu, kila mwanadamu ana mwisho wake wa kuishi. Ishi kwa ukatili wowote ambao utamfanya mtu, utamtenda mtu, lakini jua tu ya kwamba una mwisho nao, una mwisho nao, una mwisho nao, una mwisho nao, mwanadamu una mwisho. Hata kama pengine ungefanya kufurahisha watu walioko juu yako, ila una mwisho nao. Poa yako ilipoangalia, hata wewe one day utaelekea mazingira yale yale. Kwa hiyo pole sana familia ya Ali Kibao, pole sana sana sana. Nimelia binafsi na sijapendezwa na tukio hili, sijapendezwa na hata sipokei hizo pole sijui za viongozi kwamba pole sijui pole, yaani nazipokea kwa sababu tu ya kwamba ni mtu ameshaondoka, lakini haisaidii yote ile, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Huyo mtu ameshaondoka, kurudi haiwezekani. Lakini pole sana kwa familia, na Mungu aendelee kuwatia nguvu na hili taifa. Naamini ya kwamba kama atakapo Mungu kuturidhia, ipo siku atakuja likumbuke. Amen.